Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kigogo wa Twitter ameweza kumvaa vikali bosi wa Dar es Salaam Young Africans GSM akiandika kupitia ukurasa wake huo wa Twitter akisema, Bwana Gharibu wa GSM, nataka kuongea na wewe leo. Simba tunajua sababu ya kumnunua Haji ni kumtumia awatukane Dewji na viongozi wa Simba na Simba nzima, kwa sababu wewe huna ujasiri wa kujitokeza hadharani. Tumeona kishaanza hiyo kazi. Juzi kwenye interview nzima anamwongelea Mo, sio Simba nzima, wala hajaisemea hiyo Yanga. Sasa nakuonya, sisi hatutakubali viongozi wa Simba Sports Club kutukanwa, na sisi hatutadili na mbwa, bali tutadili na mwenye mbwa, yaani wewe. Faili lako ni zito na ninalo kuanzia makorokoro ya mkeo mpaka unavyokwepa kodi, mpaka huyo mwanao aliyekuwa hataki shule kwa kuendekeza uteja. Si uhangaike naye ili asome au? Watu wanayajua ya ndani kwako kuliko unavyoyajua wewe mwenyewe. This is last warning. Hiyo kima Manara unayetuma kuandika na kutusi watu itakuponza. Wewe umekuja kuwekeza kwenye mpira au failures zako kwenye uongo uongo unaofanya Yanga hauwezi kuwa justified kwa kuikosoa Simba na kuitukana. Waambie kwa nini hawachukui makombe? Kwa nini hawashindi? That cannot be replaced na mipango yako ya kijinga kijinga ya kutuma watu waihujumu Simba na kuitukana. Umeacha kufanya mambo yako ya kuuza magodoro na kuhangaika na Yanga wachukue makombe, unaanza kudili na Simba Sports Club. Sasa mimi nimejipa kazi ya kukushughulikia yani. Kusanyikeni na Manara na wengine njooni uwanjani, lakini huwezi ukawa unafandi watu wa hovyo kama Manara kutokana Simba Sports Club. Endelea. Wewe ni Kigogo kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwa ameandika haya akimuonya bosi wa Dar es Salaam Young Africans GSM. Je, wewe una maoni gani kwa hayo ambayo ameyasema Kigogo? Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.